Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Drop TV, popote pale unapotusikiliza, bila shaka wewe ni mzima wa afya. Bwana, bila shaka unafuatilia sakata ambalo linaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi kipindi cha Lovey Dovey, Diva the Boss, ambaye siku ya juzi alitangaza rasmi kuacha kazi kwenye kituo hicho cha radio cha Wasafi FM ambacho kinamilikiwa na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Yes, mara baada ya kuacha kazi hiyo kumekuwa na maneno ambayo yameibuka yakiwa ya kuvamiana ama kurushiana na kupeana lawama za hapa na pale kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yaliwahi kutokea huko kipindi cha nyuma. Kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM, siku ya jana tumsikia Juma Lokole akitoa bakora kwenda kwa Diva. Ilikuwa ni noma kwelikweli. Kwa hivyo japokuwa hakuwa direct, lakini tayari watu walikuwa wameshagundua ni nani ambaye anapelekwa hizo bakora. Kwa hivyo baada ya hapo tukaona mida jioni Diva alianza kurudisha mashambulizi kwenda kwa Wasafi pamoja na Juma Lokole, ikiwemo pia kuzungumzia mambo ya mikataba, madeni ambayo anadai pale Wasafi, mienendo ambayo ilikuwa ikifanywa wakati akiwa hapo kwenye kazi yake ya utangazaji. Mambo ni kibao sana, mambo ni kibao sana. Moja ya kitu ambacho amekiandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram, amefafanua zaidi yale ambayo yalikuwa yanatokea. Ni waraka mrefu kweli kweli, na mimi nitajitahidi kusoma kadri ambavyo nitaweza. Anasema, mimi ni blandi, wafanyakazi wao wametumwa na wanatumia issue ya Dida for public attack, na haiko hivyo wanavyoiweka. Lo, brand yangu haiko based na uchawa, nimesoma very well trained, nimekaa katika tasnia miaka 17, nimefanya kazi sehemu kama Clouds, nimeondoka na mpaka leo nawapenda, wananipenda. Nikiwa Clouds I feel safe, I feel like home. Mmeungana watu kibao, mmetumwa. Ishu sio kuomba kodi, ishu kuomba hela zangu za mshahara ili nilipe kodi. Sikuwa nafanya kazi ya msikiti wala ya kanisa, nilistahili malipo yangu. Everything else was based kwenye mkataba, lakini what else kwamba nadanganya ishu ya malipo. Kikao cha siri kwa kuniattack na kunisingizia vitu kimevuja. Mnatumia issue ya Dida ili mpate public sympathy. Kuna attack kisa nimeacha, yani tumieni akili ese. Hakuna ulazima wa kufanya kazi kama hakuna malipo yasiyoeleweka, and still bullying, envy and hate. Yes, nilikuwa natumia 1,500,000 mafuta tu, go and return, najitegemea na nilikuwa najitegemea everything. Nimechoka na staki hata kusikia kufanya kazi hapo. Na kingine, yani kama ninasema uongo, kesho naachia, sio tu sauti, video, watu wakilalama katika kikao cha na sehemu zingine wakidai mishahara yao. Mi si muongo, wengine wakiwa watangazaji wakubwa mno, hamtoamini. Ikumbukwe nina taaluma haswa, nina biashara zangu na focus nazo hizo at the meantime. Sitakaa kimya, sidhani kama kuna mtu anaweza vumilia ise. Nashukuru niliinvest outside. Sitaki umaarufu, jina kubwa, njaa kibao. Sio mimi, sio maisha yangu, siyataki kabisa. Jamani, nina okay. Anasema nina podcast yangu, production yote ni yangu, cost me a lot to invest into my media and my business, and yeah, Lugumi did a lot, he is the best. May God bless him. Na mpaka sasa alhamdulillah yangu inaniendea. Kwa hiyo unganeni, zusheni, fanyeni mnachofanya. Mi niko ready tayari kabisa, ila will stand for my right. Hapo sipindishi na sikai kimya, na nahitaji haki zangu za kimsingi, nilipwe za NSSF na malipo yangu ya mshahara from December. Sicheki, sitanii, na hii wiki mtaona utukufu wa Mungu, hamtoamini. Sijalia, sitalia wala kuteteleka. Hili ni swala la kutokubali kuwa bullied kwa wivu na chuki. Mbona media zingine hazina mambo hayo? Mnajicholesha na kujicholesha sana ise. Hilo ni andiko ambalo ameandika Diva the Boss aliyewahi kuwa mtangazaji wa Wasafi kwenye kipindi cha Lovey Dovey. Nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Unaweza kuandika hapo kwenye comment section ukatuambia maoni yako kuhusiana na sakata hili ambalo hivi sasa Inaendelea kati ya Wasafi dhidi ya Diva the Boss, aliyewahi kuwa mtangazaji wa Wasafi ambaye ana siku 3 toka atangaze kuacha kazi kwenye kituo hiki cha radio. Asante sana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Hot Drop TV. Langu jina ni Anset the Great.